Pia kule Mkarango, ili kwamba watu wa kule wakamjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen. Haleluya. Basi tusimame kwa kufunga ibada. Karibu mchungaji tuairishie ibada.
Baba, katika jina la Yesu tunafunga ibada hii kwa jina la Yesu. Amen.
Jamani, miezi yote inaisha. Moto, moto, moto wa mpingo. Wewe unaenda Mkarango? Wewe mimi siendi.
Niache kwenda kufanya kazi zangu?
Kwanza nilipopangiwa safari hii nakwambia, nipite huko na nini Kajamila yote hiyo. Na hakana na kazi ya kuwachoma watoto chanjo. Wewe utaenda?
Siendi.
Mchango utatoa.
Mbindi zile zitaoza kwenye kapu.
Wewe kwanza licha hivyo wewe mchango wa nani utatoa? Wa ujenzi.
Sitoi.
Kwanza mimi nitakuona rofa nyumba yako yenyewe haijaisha.
Ndo hapo.
Kwa hiyo
Napita kuuza vitu vyangu.
Wewe unaenda Tandale?
Naenda Tandale.
Haya sawa.
Nikachukua mbulukututu.
Haya.
Zambalawe.
Baadaye bwana wewe.
Haya.
Fungu la 10 utatoa.
Hata wewe.
Hata 100. Nenda.
Amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi leo tuna zoezi la kushuhudia. Naomba tuende tukashuhudie.
Amina.
Na kesho tunaenda kumtegemeza mchungaji, si ndio?
Ndio.
Haya.
Akina wale wanawake wana ratiba kuja nyumbani leo. Ngoja niwahi kurudi, maana nyumba yangu iko hapa hapa kanisani, sikai mbali na kanisani. Kwa hiyo ngoja nikafanye maandalizi kwa ajili ya wageni.
Mko tayari? Mimi duka nafunga jamani. Duka nafunga, nikitoa huu muda kwa ajili ya kwenda kanisani sio mbaya. Bwana atashughulika na mambo yangu.
Amina, atatubariki.
Oh, Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina.
Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Karibuni sana wanawake wazuri wa Yesu.
Wai mbulukututu. Makapweso. Shilingi 100. 100 jamani, chungwa shilingi 100 na ndizi. Jamani, hata kuniitisha hakuna. Wai mbulukututu. Jamani, machungwa hata 100 hiyo nipate. Jamani, haya leo maisha magumu kweli. Nazunguka hata kuniitisha hata mmoja. Sijui nitakapokutana na mama Ayubu labda atanitia moyo. Maana sio hali ya kawaida hii leo.
Kwani huyu mbona leo apokei simu ana nini? Simu inaita we. Halo.
Abe.
Habari?
Nzuri bwana washoga. Habari za huko?
Salama za wewe?
Salama, unaendeleaje?
Si jambo, biashara.
Biashara bwana wewe, kuzunguka.
Ndio.
Mbulukututu ndio hizi zinauzia kwenye kapu.
Je.
Hali ngumu.
Ngoja kwanza nije kukupa mchongo.
Haya bwana wewe, fanya haraka.
Nakuja huko. Haya. Ayubu. Ayubu. Yaani na wewe unanichoshaga. Mimi hapa natoka naenda kwa Mama Yohana. Nimempigia simu, ukiona jua lile linashuka usisahau kuwasha moto.
Haya.
Sasa nisikie nenda kwenye mpira sehemu, hatutaelewana.
Haya.
Umenielewa?
Ndio.
Haya. Odi. Mama Yohana.
Karibu. Unasemaje mama Ayubu? Karibu sana.
Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Amina za wewe.
Za uzima.
Uzima ndio hivyo hivyo.
Je, kwani?
Vitu hivyo unavyoona hivyo yani vinaninyong'onyesha.
Sasa mbona zambarau hizi zinaoza?
Sasa mimi nitafanyaje? Nimezunguka kujaribu zambarau mbulukututu hata mia sipati, nafanyaje?
Basi hata juisi ungesaga. Ona sasa matope tope hapa.
Sasa wazoea wananipa sasa hivi bwana wewe.
Wewe, lakini wewe njoo kwanza. Ingekuwa kama umenisikiliza ya kwa bibi nania, Bibi Subi, wewe saizi uko mbali.
Bibi Subi?
Sema wewe unakuwa mtata njia mbili. Ndio.
Sasa Bibi Subi anapatikana wapi?
Mimi hapa kipindi hiko nilikuwa nasumbuka kwenye chanjo. Kila nikienda watoto kunisumbua kulia.
Nilivyoenda kwa Bibi Subi saizi watoto ni kinga kule, nyui kule, nyui kule. Hakuna nini sumbua. Kwa hiyo wewe sasa kitakutoka kwa Bibi Subi.
Sasa tukaenda kwa Bibi Subi na mambo yale kule kanisani kule.
Wewe wale unafikiri wako salama.
Basi twende vitatoka.
Vitatoka nakwambia utauza hivyo.
Basi twende tukamwone Bibi Subi.
Wewe unafikiri Mama Krista yule unafikiri mafanikio yale ya bure? Azimuishi njia za liwale.
Kweli?
Asibutu.
Ngende
Kwa hiyo wewe twende kwa bibi nani Subi.
Twende.
Ehe, shida zako zote zitaisha.
Amina mchungaji. Sisi kama ratiba yetu leo ilivyokuwa inasema WWK, ilikuwa zamu yetu kuja kukutegemeza. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ametupa kibali kwa chochote tulicho nacho. Tunaomba upokee.
Oh, haleluya. Amina. Haleluya. Yesu ni Bwana. Oh, asante wanawake wazuri. Nimekuja kutegemea. Basi ngoja niachilie baraka. Baba, katika jina la Yesu, wakumbuke wanawake hawa pale walipotoa. Jehova, nenda ukawabariki, ukawajaze tena, hata wanapoondoka Mungu wabariki kwa jina la Yesu. Amen.
Makubwa shoga yangu. Maisha haya hatari shoga yangu.
Umeona? Ilie tena Yesu. Haleluya. Karibu sana mchungaji, karibu.
Leo ni ibada ya shukrani. Tutakwenda kusoma katika ile Zaburi ya 136 mstari wa kwanza unasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Siku zote Mungu ni mwema. Anachohitaji kwamba sisi tuwe tayari kumtii na kunyenyekea chini ya mkono wake. Tuwe tayari kufanya yale makusudi ya Mungu. Kama tunakuja ibadani, tunatoa mafungu ya 10, tunajitoa kwa Bwana, muda wetu, Mungu hawezi kutuacha. Naamini hapa wote tuna ushuhuda hapa. Maanake neno linasema kila aliye na mwana anao huo ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni kipindi cha kushuhudia matendo makuu ya Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu, ametenda mema sana maishani mwangu huyu Mungu. Ilikuwa ni siku ile ambayo tulikuja kumtembelea mchungaji. Ilikuwa na kitu kidogo na nilikubali kufunga duka langu ili tuje kwenye hii ibada na kumtembelea mchungaji. Yaani kitu nilichokifanya kile, yani Mungu aliyoyatenda maishani mwangu mimi nashindwa hata kueleza. Yaani nilivyorudi nyumbani nimepata wateja wengi. Yaani cha ajabu zaidi nimepata semina hiyo nikapata mpaka hela nimenunua gari.
Huyo ni Bwana.
Amenitendea, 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 amenitendea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu kwa matendo yake makuu, kwa kweli nimemuona. Yaani kipindi kile tumeenda kumtegemeza mchungaji, mimi nilikuwa namuomba Mungu nikasema kwa hiki kidogo Mungu ambacho umenipatia, naomba ukasikie sauti yangu. Mtoto wangu alikuwa kwenye mitihani, akaenda akafaulu vizuri, na saa hizi amepata nafasi anaenda kusoma Canada. Kwa kweli namshukuru Mungu.
Yaani mwenzenu, Bwana Yesu asifiwe. Ninayo kila sababu ya kumwambia Mungu asante, kumshukuru. Nilienda sehemu tofauti tofauti kuwatembelea wagonjwa, kuwasaidia watu, lakini Mungu anajibu. Haleluya. Jamani, amenitendea. Namshukuru Mungu. Mimi na familia yangu tumejenga nyumba. Wapo wangapi hawana nyumba? Tunamshukuru Mungu.
Huyo ni Bwana. Huyo ndio Mungu ambaye tukichochea ule moto wa madhabahu, lazima madhabahu yake ijibu kwa moto. Haleluya. Ndio maana tunapata mafanikio kwa sababu tunaye Mungu ndani. Kwa hiyo tutunze huo moto wa madhabahu ili usizimike ndani yetu. Tuendelee kuzishuhudia baraka za Mungu Maisha yetu tukae vizuri na Mungu wetu, tutayashuhudia makubwa zaidi ya hayo. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaendelea leo kwenda kuombea wagonjwa hospitalini. Mungu awabariki sana. Ila mtakwenda, mimi nitakuwa na maombi hapa nyumbani.
Nyinyi watu nyawa wamuogope Mungu. Mimi hapa gari nilitoa unga ndo ulikuwa huo huo. Nakwambia uongo.
Yaani unafiki wote ule.
Asiyejua kujiliza mbele za Yesu. Mwingine huyo asema mtoto wangu amefaulu. Asiyejua nani?
Hakuna.
Nimewahi kukutana naye. Mtoto wake aendi shuleni bila ilizi, vitu vya kumfungisha, asijifanye Yesu.
Basi mimi kipindi nazunguka huko ndo kumuona mama Che nani huyo ndo ana drive gari. Yule aliyevaa suti nyeusi yule.
Nani?
Sijui anaitwa mzee wa kanisa, sijui anaitwa shemasi. Ndo mama Yohana, twende nikupe lifti.
Ulipanda.
Amwali nikamwangalia usoni mpaka chini.
Kwanza tukiachana wewe urafiki ule.
Nikamwambia nenda tu. Ni wewe.
Kwanza umefanya vizuri na ungepanda ungepata ajali. Kwa sababu mambo ya Freemason, umeona gari lile jeusi tu.
Jeusi.
Unaona?
Na mimi nikajua.
Na ndio anayependa Freemason hayo. Wewe mimi nakwambia tukikomaa bibi Subi wa moto.
We acha tu.
Mimi nakwambia. Kwa hiyo wewe ukafanyeje, ukajibuje?
Mimi japokuwa nimefanya hivyo, lakini kuna neno pale limenichoma kidogo kwa mchungaji kule. Mimi nataka bwana wewe nikamrudie Mungu wangu.
Anaanza kulegeza kamba.
Leo hii nakwenda kwa mchungaji kwenda kumrudia Mungu wangu.
Kufanya nini?
Naenda kusema pale, inabidi kusema ukweli, na naenda kusema mama Ayubu ndo
Wewe uko na akili. Uko na akili ya kukataa.
nilikuwa nazo lakini si uliniteka.
Wewe ndio una habari kweli wewe.
Naenda kusema
Wewe kama unaenda katengeneze kivyako.
natengeneza kivyangu.
Sasa sikiliza, kama unataka kusema hivyo labda upindishe pindishe useme niliwahi kupita lakini barabara ilikuwa inaenda kwa ganga, usije ukaeleza tuliingia.
Inasema tuliingia ili niwe salama. Tuliingia na mama Ayubu alinipeleka.
Mimi urafiki wa kigeugeu ndio unaoniuzigi.
Bora ya hayo, lakini mimi nikamaliza na Mungu wangu.
Wewe unarudi kwa mchungaji.
Nakwenda hii.
Nakuja huko huku kusikiliza.
Haya. Jamani, duniani hapa mapito.
Karibu Mama Krista.
Odi mchungaji.
Oh, karibu sana. Habari za siku nyingi.
Asante. Nashukuru Mungu nipo.
Sijakuona katikati hapa kwenye ibada.
Yaani kuhangaika hangaika tu.
Sijaona mahudhurio yako mazuri kwenye ibada.
Kwa kweli, mara kwenye biashara, mara kwa waganga kidogo, mara hapa hapa.
Basi karibu sasa.
Haya.
Hebu tukae hapa.
Asante.
Nafikiri una mazungumzo zaidi. Basi tutaongea.
Mchungaji, mimi nimekuja siku hiyo nahubiri hapa, neno la Mungu likae ndani ya moyo wangu, yaani ile neno lile yani lilikaa sana ndani ya moyo wangu. Natembea nafanya vitu vingine, lakini nikasema tenda kurudia Mungu wangu.
Ndio.
Mimi hapa nilikuwa nikifika hapa, kazi yangu kuwasema watu wanasema hapa shuhuda na kuangalia vibaya. Unaona? Mama Ayubu huyo ndo kuniambia twende kwa Bibi Subi huku. Huku kwa Bibi Subi huku ndo unapopata utajiri kila kitu. Mimi sikwenda. Kwenda kule kuangalia kupewa vitu tulivyopewa hiyo ndundu hiyo kuchukua. Kuja hapa biashara zenyewe zitoki, zinaota mbindi zipo kwenye makapu huko.
Nimekuelewa. Matokeo yake biashara zenu zinafeli.
Ngumu ndio.
Maisha yenu yanaenda kuwa magumu.
Magumu unavyoona kukonda huku.
Hata mama Ayubu mwenyewe nasikia hajalipwa mshahara wake karibu miezi 3.
Ndio.
Yaani ndio tatizo hili. Lakini Mungu ni mwaminifu. Mungu wetu ni Mungu wa msamaha.
Amina. Amina.
Amesema kwamba japokuwa dhambi zenu zitakuwa nyekundu kama bendera, yeye atazisafisha zitakuwa nyeupe.
Haya.
Basi ngoja nikuongoze sala ya toba. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Basi nitakwenda kuomba. Mbele zako Baba, naomba Mungu Mtakatifu, kumbuka maisha yake, usirudi tena katika jina la Yesu.
Kwanza. Wewe Umekazania kunitaja mimi, Mama Ayubu yo, Mama Ayubu yo, Mama Ayubu. Mbona hukujieleza na wewe mwenyewe kwamba ndio ulianzisha?
Mimi singejua kosa wewe ulinipeleka.
Wewe mimi sikukwambia tafuta njia ya kueleza eleza.
Ndiyo nilieleza, lakini sasa lazima nikutaje uliokanipeleka. Na leo hapa sitaki maelezo yoyote.
Wewe mimi ndio nikakupeleka na mimi ndio nikaula za matunda yako ya ozi.
Ulinisababishia wewe. Ulipotosha huko.
Yaani haki ya Mungu, marafiki wa namna hiyo wala hawafai.
Basi urafiki mimi na wewe, kama uende kutengeneza na wewe kule, basi mimi nimetengeneza Mungu wangu, sitaki kitu chochote leo.
Kwa hiyo wewe mchungaji amekwambia
Mchungaji nenda na wewe katengeneza, mimi yangu nishamaliza maelezo yote.
wazee wa kanisa wapo.
Nitapata wazee wa kanisa wapo, na yule mzee wa kanisa yule tukio ngonga ngonga yule yupo. Huko huko.
Msaidie msaidie.
Huko huko tena kwa kuta. Nimesema sitaki maelezo mengi, nimetengeneza na Mungu wangu.
Mimi siendi leo. Siendi wewe leo.
Najua wewe wote wapo huko huko.
Wewe maulao. Hebu kwa nielekeze vizuri.
Ehe.
Ehe, baada ya kumalizia mchungaji akakuelezaje?
Akaniambia simama na Mungu wako, usiyumbe yumbe tena, usitoe nguo nje ndani huko kupeleka nje tena. Na mimi nikasema amina kubwa.
Lakini hatari kweli. Ngoja na kwa hiyo mchungaji umesema yupo.
Yupo mchungaji ametulia, hajatoka, yupo anaomba tu, upako umeshuka hapo leo na atakuombea vizuri.
Hajatoka. Ngoja niende.
Mzee wa kanisa ukisema sema leo amekaa kivingine, yani yupo safi. Mimi sijawaona leo ana shida yoyote. Kwa hiyo nenda na wewe ukabadilike.
Na ulipotoka nje kanisani pia ukuacha watu.
Sijawacha.
Maana mambo sio mazuri.
Mimi sikuchungulia ya nje, nimeenda kwa ajili ya kutengeneza.
Basi ngoja niende na mimi.
Nenda na wewe ukatengeneza.
Umemwacha
Nimemwacha hapo hapo amekaa.
mchungaji
Wote wapo.
wote. Odi mchungaji.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe ulikuwa hujatoka.
Nilikuwa sijatoka kabisa, niko hapa kwa ajili ya kuwahudumia watu.
Mzee wa kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Karibu.
Muda ndio umeenda.
Yaani sijakuona ibada zako wala sio, yaani manake unakuja siku nyingine unapotea au nini?
We mchungaji, mambo mengi si unajua kazi zetu hizi.
Ehe.
Chanjo sasa hivi, yani vijiji tumeongezewa.
Mhm.
Ehe. Ili ya kwenda vijiji viwili viwili wametuongezea sasa hizi vinne vinne. Wewe nimetoka na Nyindwa, nikapita hiyo Kajamila na Matumbuzi, nikaenda hiyo Kukoropola hiyo.
Mhm. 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 Mhm.
Yaani leo hii hapa hii mchungaji hii bahati.
Aha, basi karibu. Karibu ukae hapa.
Mimi nitaka nikuulize. Kwani Mama Yohana alikuja hapa?
Hapana. Yaani habari za Mama Yohana ni Mama Yohana, yeye na Mungu wake. Niko hapa kwa ajili ya kuwasaidia wote.
Maana nimekutana naye nikajua kama anatoka maeneo haya huko.
Karibu, una shida? Una shida? Karibu tu ukae hapa.
Mchungaji, maisha haya.
Ehe.
Mchungaji, mimi nimekuja nimeamua tu nijieleze.
Mhm.
Urafiki nao mchungaji,
Hapana, sema mambo yako.
rafiki yangu Mama Yohana yule
Mhm.
ana bibi yake wanamuita Bibi Subi. Mimi sikujua kama mganga. Sikujua kama nini, kama mganga.
Ehe.
Unaona? Akaniambia wewe sijui kwenye chanjo huko kunaenda vizuri. Mimi nikamwambia kusuasua watoto kulialia ovyo. Akaniambia twende kwa bibi. Lakini haya yote tuyaache.
Ehe, hayo tuyaache, yamepita. Sema lile ambalo limekuleta ili tuku.
Mchungaji mimi sasa
Sasa tunaona matokeo yake. Pamoja na kwamba una kazi nzuri, lakini mshahara umesimama, pamoja na kwamba unazunguka sana, posho zako huzipati, ni kwa sababu hujakaa vizuri na Mungu. Lakini Mungu yuko tayari kukusamehe.
Asante mchungaji.
Piga magoti nikuongoze sala ya toba.
Asante mchungaji.
Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako.
Bwana Yesu, nakuja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu.